Vijana zaidi ya 72 wamelala, walipigwa risasi na polisi wakafa. Risasi ni ya serikali. Ambao wanafyatua risasi hawa ni wale ambao wameajiriwa na mali ya Kenya. In fact, ambao wanatoza ushuru ndio wananunua hizo bunduki na hizo risasi na kuwalipa mshahara askari wetu. Lakini tangu vijana waangushwe Kenya nzima na wale wengine wakashikwa kinyume na sheria, wanawekwa kwa boots ya magari. Hapa tunavyozungumza, wengine bado hawajajulikana mahali walipo. Nimesoma taarifa ya Inspector General wa Police akisema pengine wengine wao wanahofia kushikwa. Tangu vijana wafe, tangu Ruto abadilishe hiyo sheria ama withdraw na hata kuvunjilia mbali serikali yake, baraza la mawaziri, ni siku nyingi sana.